Sawa madam.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Ulichoniagiza nimekosa.
Sawa, tutaenda kuangalia baadaye. Hebu kaa hapo. Zura, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi Zara na shemeji yako kuna kitu gani kinaendelea hapa kati?
Kwa kweli sifahamu. Kwani umeuza hivyo?
Nimekuuliza ili nataka nijue kati ya Zara na shemeji yako labda kuna kitu kinaendelea humu ndani. Mimi hata sielewi.
Mie sifahamu, labda nijaribu kuchunguza.
Unajua Zura, kuna kitu nimekaa nimekifikiria. Yaani naona kati ya kama mimi na wewe damu yetu moja tunaendana. Na ndio maana nikakuita hapa nikuulize haya maswala. Na kuanzia sasa hivi yaani nataka wewe kama shoga yangu, naomba unichunguzie kati ya Zara na shemeji yako. Chochote utachokigundua naomba uniambie.
Sawa madam, mimi nitafanya kazi yako.
Na kuanzia sasa chochote nitachonunua mimi na nitakununulia. Nikinunua mimi kijola na wewe nitakununulia, nikinunua viatu na wewe nitakununulia. Naomba unifanyie kazi hiyo, unichunguzie kati ya Zara na shemeji yako humu ndani.
Sawa, mimi ngoja nikaoshe vyombo, si unajua tena.
Haya, kaoshe vyombo. Mimi hapa leo ndo nimeamua kukaa mwenyewe nifue, ndo namalizia malizia.
Zara, vipi mbona sikuelewi siku hizi mpenzi wangu unakuwa unanipiga kalenda. Alafu mbona unakuwa muongo muongo sana?
Hapana, sio kwamba muongo, kuna mambo tu yameingiliana ingiliana.
Maana siku hizi nikikuhitaji kwa wakati sikupati.
So hivyo baby, si unajua tena pale nyumbani. Nimetoka pale nyumbani madam kaniona, ila nashukuru Mungu sasa hivi amekuwa upande wangu.
Aya, naomba uniahidi lini utakuwa free?
Mi naona kesho kutwa.
Kesho kutwa. Hivi chukulia mfano wewe ndio ungekuwa mimi. Ungekubali kuvumilia siku zote hivi?
Hapana baby, usijali.
Basi poa, mimi nimekuelewa.
Nashukuru kama umenielewa.
Ila fanya hivyo hivyo kweli, usinidanganye.
Poa.
Ahadi yako iwe kweli. Basi poa, twende nikutoe au? Nakupenda gani? Kuja basi nikuangaliage.
Mhm. Niambie. Mimi nataka nimekuita kwa ajili ya kuenjoy tu.
Yaani kama vile ni madam sasa hivi kashtukia kitu fulani.
Mm. Kastukia.
Ndio
Kastukia nini?
hivyo vitu navyofanya sio. Maana leo aliniita akawa ananiuliza juu yako.
Mm. Ah, achana naye. Wewe unamuogopa? Yule mtu tu kama watu wengine. Sisi tuna mambo yetu. Mm. Mimi sioni sababu ya kuogopa.
Kama umuogopi sisi tukiwa tunagombezwa humo ndani jikoni, hata utugombelezee wewe.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Ah, yule ni madamu wenu. Ni bosi wenu. Kwa hiyo huwa sipendi sana kuingilia pale mnapokuwa mnagombea kwa sababu asije akahisi kitu. Unadhani mimi nikiingilia kati sana anza dalili kuziona mapema kwamba huyu kwa nini anaingilia. Kwa ndio maana huwa nakuacha, najua bibi yangu baadaye tutakuwa na mimi. Nitakufurahisha, utaenjoy mwenyewe, utasahau machungu yote ya madamu yenu. Si unajua mimi ninavyokupenda. Eh. Kwa hiyo usiogope jamani. Kwa hiyo Nimekuita hapa tu enjoy.
Yaani leo navyoona mazingira ya leo, yaani si sahihi kabisa.
Kwa nini nasema hivyo?
Yaani ndio hivyo tu mimi ninavyoona.
Kwa hiyo kama unaogopa ogopa hivi, uoga wako tu. Lakini mimi nadhani kesho basi twende kule tunakwenda siku zote. Tukachukue zetu chumba, mambo mengine yaendelee kujinafasi. Si unajua eh?
Sawa, haina shida.
Ndio maana nakupenda.
Nimekwambia hivi utafanya kazi zote humu ndani.
Nasema hivi na mimi sifanyi. Kwanza wewe unajikuta humu ndani nani? Unajua wewe siku hizi umekuwa na tabia mbaya.
Najikuta kama nani? Kwa hiyo mimi utanipangia mimi huku ndani kufanya chochote.
Hivi wewe umekuwaje siku hizi? Kwanza unavotoka uwagi, muda mwingine madamu hakukuti. Hivi wewe umekuwa una tabia gani siku hizi?
Afu wewe unikome wewe mtoto wewe. Habari zako mimi sijui natoka, sijui nafanyaje, hazikuhusu.
Alafu kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kutoka huku, unatoka ndani unavaa nguo zangu unaenda kwa wachumba zako, ukome.
Kwa hiyo mimi unaringisha hizi nguo zako za 150 wewe.
Zingekuwa za 150 ungezivaa? Ungezivaa. Mwanamke una haya wewe.
Haya, ona haya ambao na minguo yako ya ndani inanuka nongo kama ni msichana mzuri kama wewe hivi.
We umejiona? We mwenyewe hapa si unatoka unaenda kwa chumba zako hata kuoga uogi, unanuka kijasho kikwapo mwanamke.
Afu wewe nitakuzibua wewe. Usinipande kichwani.
Nisikupande kichwani wewe kama nani? Nisikupande kichwani wewe kama nani? Unasemaje? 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 Yaani wewe siku hizi sijui umekuwa jeuri.
Mnagombea nini? Eh? Mnagombea nini? Ni muulize wakati nakuuliza wewe kwanza, wewe mnagombea nini?
Muulize.
Zura, mnagombea nini?
Muulize ndo kaza ukorofi huyu.
Zara. Kitu gani mnachogombea? Nyinyi si ndugu nyinyi? Unajua nimekuiteni hapa. Kuna kitu nataka nikwambie. Hivi mnaweza mkaniambia kitu gani kilichokuwa mnachokigombania pale?
Hapana madam, huyu Zara siku hizi amekuwa na tabia mbaya. Yeye ndo anajikuta bosi wa pili humu ndani. Makazi yote ananiachia mimi nifanye, alafu kitu nikimuelekeza anielewi. Ananidharau.
Zara.
Naam.
Kitu gani mlichokuwa mnagombea?
Muongo madam, mi sio kwamba mi sifanyi kazi humu ndani, muongo. Nafanya kazi zote.
Mnajua nyinyi mnanichanganya mimi. Hivi muda wote mnavogombana. Eh? Mume wangu atanifikiriaje mimi?
So hivyo madam, huyu siku hizi amekuwa na tabia mbaya. Anisikizi mimi ninachomwambia, alafu mikazi kila nafanya mimi nafanya kazi, lakini yeye amelala tu huko ndani. Yaani anisikiza, amekuwa na tabia chafu sana. Mimi hata simuelewi siku hizi.
Alafu sitoshe, nyinyi si mmetoka sehemu moja nyinyi? Eh? Mmetoka kijijini kwenu mmekuja huku Dar kutafuta maisha. Bia mlivyokuja Dar mtulie muangalie maisha yenu, muda wote mnagombana gombana. Majirani wanakusikilizeni kila muda nyinyi yea maana kitu gani?
Mchafu kwanza, yani sasa hivi madam huyu ni mchafu. Nguo zake za ndani hafui. Chumba ni kimekuwa kichafu kichafu, nguo zake zina nongo kama nini. Huyu msichana mzuri kama huyu.
Sikia nikwambie. Kwa hiyo hicho nguo zake za ndani huzo hazifundi ndio mlichokuwa mnagombania, si ndio?
Mchafu ndiyo anisikilizi, mimi namwambia.
Kwanza yeye siku hizi huyu amekuwa na tabia mbaya, anachukua nguo zangu anavaa, alafu anarudisha hafui. Mimi nikifua yeye anachukua, anaangalia tena nguo, anachukua nguo zangu mpya mpya ambazo mimi sivai mara kwa mara, yeye ndo anavaa, anachafua nguo zangu hafui, alafu mimi nikimwambia ananijia juu.
Sasa nisikilizeni. Zara, kama unataka kuvaa nguo za Zuhura, unahakikisha ukishavaa ukirudi unafua. Kama huwezi kufua, naomba achana na hamna kuvalia na nguo. Umenielewa?
Muongo ananisingizia sawa kwamba sijui naenda kwa mabwana. Yeye ndo ana mabwana huyu mtaani, mtaa mzima huyu ana mabwana huyu.
Acha uongo, au mabwana mimi nakutana nao saa ngapi? Wakati humu ndani haturuhusiwi kutoka. Wewe hapo ndo mwenye mabwana unanisingizia tu mimi.
Kwa hiyo Zuhura siku hizi uko nje kimepamba moto, si ndio?
Una wanaume nje, una wanaume.
Nyumba. Umewahi kunikuta nao?
Ndiyo, una wanaume.
Sasa sikieni. Naomba muondoke, mtu akafanye kazi zake. Ondokeni. Na mkiendelea hivyo hivyo nyinyi wote mtaondoka kwenu.
Nimewaita hapa tuje tuzungumze kitu. Ugomvi wenu asubuhi nimeusikia humo ndani. Nimefanya uchunguzi, kipo nilichokigundua kutoka kwenu nyinyi watu wawili. Baina ya nyinyi watu wawili, mmoja si mwaminifu kwa mwenzie. Amekuwa mtu wa kupeleka maneno kwa madam mpaka inapelekea nyinyi mmekuwa watu wa kugombana mara kwa mara. Narudi kwako wewe Zuhura, nimekufuatilia wote wawili nawafuatilia, lakini hasa wewe nimegundua wewe imekuwa sosi ya huyu kuto kuonekana mzuri kwa madam.
Hapana baba, mimi sijawahi fanya hivyo vitu. Sifanyagi hivyo vitu kabisa.
Mimi sifanyi vitu kwa kukurupuka, nimefanya uchunguzi, narudia tena, nimefanya uchunguzi, nimegundua wewe ndiyo unayepeleka maneno kwa madam mpaka huyu anaonekana hafai. Kwa hiyo tabia hiyo sio nzuri. Zara, huyu ndio sababu ya wewe kuchukiwa na madam. Sasa lazima uwe makini sana na huyu, na huu ndio ukweli.
Hapana baba, unanisingizia. Mimi sijawahi fanya hivyo vitu.
Mimi masuala ya kuchongeana sio mazuri. Nadhani mmenielewa nyinyi.
He, kitu gani? Kitu gani kinachoendelea hapa? Kaa ni maneno nishaongea shaisha. Unarudisha kesi nyuma manake nini? Eh? Naongea na wewe mtu mzima. Mwangalie kwanza una taya. Kitu gani kinachoendelea hapa?
Kwa hiyo unataka kuniambia hawa wanapokuwa na tatizo mimi nisisuluhishe?
Hayakuhusu. Kwani unawalipa wewe kwa mwezi mpaka waseme? Kuwalipa na walipa mimi wao waseme inahusu? Kama kuwasema shasema mwenyewe.
Mimi hawa nimewaona kuna tatizo, ndio maana nimewaita na kuja kuzungumza nao. Sasa kama unahisi mimi na matatizo na hawa, sawa, naweza nikakuachia, lakini yote na yote nakuomba njoka hapa tuzungumze. Na mazungumzo na wewe marefu sana. Njoka hapa tuzungumze. Nyinyi nipisheni, mimi nataka kuzungumza na madamu wenu, si madamu wenu, si nani.
Bosi wangu. Wewe bosi wangu. Unawalipa.
Unajua nimekuita hapa tuzungumze vitu vya msingi. Kuna baadhi ya vitu nimeviona kwako haviko sawa kabisa. Nazungumza kama mumeo, lakini kama baba wa hii nyumba. Kati ya hawa mabinti wawili hawa, mmoja anampenda sana, alafu mmoja anamchukia. Sasa nataka kukuuliza, kwa nini unafanya hivyo?
Mimi nijua mtu mzima wewe. Nikajua oh, kaa chini hapa kuna mazungumzo ya maana sana tuongee. Mimi nijua mazungumzo gani kuhusu mazungumzo ya watoto? Wewe mbona mpenda Zara, Zuhura mbona umpendi? Na mimi mbona mimi siongee kitu chochote? Na wewe kitu kufanya mpaka Zuhura umchukie kwa sababu gani?
Kwa hiyo mimi nampenda sana Zara, namchukia Zuhura. Ulishawahi kuona hicho kitu?
Nimekaa nayo wapendane, kwa sababu baina mmoja mmoja ndo anayekuletea sana maneno. Ndio maana unamchukia sana Zahara, kwa sababu huyu Zuu anakujaza sana wewe maneno mpaka inapelekea wewe kumnunia huyu mtoto. Usifanye hivyo. Wewe ndo madam, ndo bosi wao. Kaa nao, zungumza na panapotokea tatizo hili unaweka. Lakini huu upendeleo ambao mmoja unampenda sana, mmoja unamchukia, mtu mmoja anajisikia vibaya, sio vizuri.
Yaani wewe, mimi nikajua watoto wadogo ndio akili zao mbovu. Kumbe hadi mtu mzima akili zako mbovu. Kwa mimi kichonifanya nitoke kula chumbani kuja nje kitu gani? Nasikia sauti yako kweli unamshtumu sana Zuhura. Wewe ndio mnafiki. Madamu hampendi Zahara kwa ajili yako kweli, mimi simpendi Zahara kwa sababu gani? Au una uhakika mimi Zuhura kaniambia kitu gani? Au wewe unahisi Zuhura kaniambia nini?
Humu ndani mimi naishi, naona kila kinachoendelea humu ndani. Wewe umekuwa upande wa Zuhura sana, na huyu mtoto anakosa raha, anakosa furaha kwa sababu ya wewe. Muda wote umemsemea hapa, umemsemea hapa, mtu anakosa mpaka unamuona kabisa mtoto kama ana dalili za kukonda. Yote hayo kwa sababu ya mdomo wako. Ndio maana nimewaita hapa na kuzungumza nao, niwaweke sawa, hasa Zuhura. Zuhura anaonekana anakujaza sana wewe maneno. Kwa nini unamsikiliza sana mtoto kuliko huyu? Wewe ndo bosi wao, waweke sawa, wakae wazungumze. Sasa unapokuwa na upande huu mtu mmoja anakuwa anajisikia vibaya. Ndio maana mimi unaona kama napendelea huku kwa sababu wewe uko huku. Kaa nao kwa usawa, hawa watoto wa kwako.
Sikia nikwambie, mimi nahisi kuna kitu na ambacho unamchukia Zuhura, kuna kitu unachokifanya ndani yake.
Huo mdomo na hayo mawazo yako. Alafu nakuona kama unanidharau sana sasa hivi. Nisikilize. Mimi usinichukulie poa ujue. Mimi sipendi. Mimi usinifananishe na hawa watoto hawa. Maana unaona sasa hivi ni kama unajiropokea tu, unaweza ukanitukana ukafanya hivi unavyosikia. Nitakuja kukubadilikia na utaniona mimi sifai. Nakwambia ukweli. Zake master. Na kunoga kwa mpaka na dunia. Rafiki yake mkubwa huyo.
Mbona huyu ni nani? Ni nani anakuja?
Unaona kima. Yule mwanamke mzuri sana. Mimi huwa na enjoy napokuwa na wewe. Nakwambia kweli.
Yaani sasa siku zote nilikuwa naambiwa, sasa wewe ndio umekuja kuhakikisha kwa macho yangu. Kuna kitu gani ambacho kinachoendelea hapa? Naongea na wewe mtu mzima.
Sasa ngoja kwanza. Wewe umetukuta hapa tunazungumza. Kwani kuna nini kinachoendelea hapa?
Kumbuka kuna siku nilikwambia dawa yako ipo jikoni inachemka, utakunywa ya moto. Sasa leo ndo utakunywa ya moto, ndio leo. Kuna kitu gani kinachoendelea? Zara, kuna nini kinachoendelea hapa? Naongea na nyinyi wote wawili makahaba nyinyi. Sasa sikia na wewe Zara, leo nyumbani kwenu. Leo unaondoka kwenu, sikuhitaji nyumbani kwangu. Naongea mimi kama mwenye nyumba hii. Umenielewa? Leo unaondoka kwenu, kachukua kila kitu kilichokuwa chako ndani, unaondoka kwenu.
Hapana madam, nisikilize madam, lakini baba ndo alinishawishi.
Mimi nikushawishi nini? Wewe unataka kutugombanisha, si ndio?
Usijitetee mtu mzima. Umenielewa? Habari zako zote nilikuwa ninazo. Unachojitetea kitu gani? Unajitetea nini hapo ulipo? Una taaya, mtu mzima ovyo na unaenda kutembea na vitoto vidogo vidogo.
Sasa mimi naongea naye nini huyu sasa? Mimi kuna kitu gani ambacho nimezungumza naye? Huyu mnafiki mwongo tu. Shida yake kugombanisha tu.
Sasa sikia na wewe, nisikize kwa makini. Leo unaondoka nyumbani kwangu, sikutaji. Na twende kwenu, kachukua mibegi nenda.
Pole sana rafiki yangu, najua ndo unaondoka, unaniacha peke yangu. Usilie rafiki yangu, ndo hivyo. Unajua naumia kwa nini? Tumetoka wote sehemu moja, nilitegemea kama tutakuja kuishi tuwe pamoja milele kama tulivyokuwa tumepanga. Haya, leo hii unaondoka unaniacha peke yangu. Hivi unafikiri mimi nitakuwa katika hali gani? Lakini unakumbuka maneno yangu hapo awali nilikwambia, Usifanye vitu kama hivi, matokeo yake yatakuwa kuja kama haya. Lakini usijali rafiki yangu, nakutia moyo kwa sababu yapo maisha haya baada ya mengine. Kwanza nikutake radhi rafiki yangu kwa mambo yote tuliokuwa tunagombana au tunazuliana, naomba nisamehe. Usijali, hata mimi nimekusamehe kwa sababu sisi ni binadamu. Vinagombana vikombe sembuse sisi. Usijali, mimi nimekusamehe kwa moyo mmoja, lakini najisikia vibaya. Leo hii unaenda kijijini katika hali hii, hivi wazazi wako wakikuona unafikiri watajifikiriaje? Watakufikiriaje? Ngoja niondoke madam asije akatoka huko ndani akaja akanikuta hapo bado sijaondoka rafiki yangu. Unajua mimi sitaki hata uondoke, unaniacha mwenyewe. Unajua mimi nitakuwa nalala na nani kule chumbani? Chumba kile kikubwa, nitakuwa nakaa mwenyewe kweli. Nitakumbuka sana, nitakumbuka sana.